Dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu, wewe ambaye unaishi mwenyewe, hauna pengine hujaoa na kuolewa, nikwambie tu kwamba unaweza ukaishi ukiwa umetulia, mwili wako umetulia, hisia zimetulia, akili imetulia, ila tu zingatia yafuatayo. Asiwepo rafiki wa zamani, kama kweli umeamua kubadilika, asiwepo rafiki wa zamani ambaye atakuwa na ukaribu na wewe, yani utafute namna ya kumvuta. Ukiona unajaribu kumvuta, msogelee Mungu, unaona naye anakuvuta akurudishe kwenye yale mambo na namna za zamani, wewe achana naye. Unaweza kusema kwamba mimi na rafiki zangu hatuzungumzii kuzini, hatuzungumzii kuolewa, hatuzungumzii kuoana, hatuzungumzii ujinga wowote, ila unakuta mkikaa, yani vile mnakuta umepoteza muda mwingi. Ungekuwa unafanya kazi ya kuzalisha, ungekuwa unamwomba Mungu akusaidie, ungekuwa unaongea na mwingine ambao unajua kwamba aweze kukubadilisha. Ukikuta hiyo nguvu ya kusema mvute inakuwa ndogo, basi kaa mbali naye, ili nguvu yako ikishakuwa kubwa na ukishakuwa na matendo ya dhahiri, wokovu ukishajichora sasa kwenye maisha yako na kwenye mwili wako, ndipo uweze kuja kumwita na kusema kwamba Mungu anaweza kubadilisha. Basi mimi nisema tu kwamba kubadilika inawezekana, kuishi mwenyewe inawezekana, kuishi bila kujizini inawezekana, kuishi bila kujichua inawezekana. Kama mimi nimeweza. Mimi ni kweli sijawahi kuwa na mahusiano, lakini mwili wangu ulikuwa na dhiki kubwa, yani mwili ulikuwa na dhiki bora hata yule ambaye alikuwa na mahusiano. Unakuta ukilala usingizi unakuwa wa mang'amung'amu na waza hivi nikiolewa, kwa mfano tu nikiolewa, nitafurahi mimi. Kwa mfano hapa kitandani wewe nimelala na mwanaume, yani kwa mfano tu, basi unakuta yanakuwa mawazo hayo hayo hayo, lisali linapita, usingizi shida, unakuja kupata baadaye kwa vita. Na muda mwingine unasema basi mbona umetuambia kwamba kijana huwezi kuishi mwenyewe, binti huwezi kuishi mwenyewe kama hujaolewa, mpaka uziwe kwa njia mbadala za kujitosheleza, lazima ujizini, lazima ujichue. Lakini sasa nakuta nalala usingizi, yani kijirusha kitandani kitingi, yani dakika moja nyingi usingizi huo. Hakuna mtu akaa kwenye ufahamu wangu. Nikienda mjini, nikienda popote penye mkusanyiko, narudi na akili yangu iko safi. Nikaa kwenye bajaji vile umebanana mtu wa jinsia tofauti, ilikuwa ni vita, nakuta ufiko na kwenda hali mbaya, nguo ndani zimeloa, vita, unawaza, unajiuliza, hivi kweli, hivi hakuna njia nyingine, hivi Mungu, unamwangalia jicho baya uliyekaa naye, unasema huyu angejua anavyonisababishia shida hapa, kumbe unamsababishia shida naye anakusababishia. Yaani ni vita, dhiki, unaleta dhiki huku, unaleta dhiki huku. Lakini sasa nakuta wokovu umeingia ndani, ile dhiki hamna tena. Ukikaa kwenye daladala vita, mmebanana vile, mmeshikilia kwenye mabomba hivi, mmebanana. Yaani mmebanana, mili imegusana, nakuta ni vita mpaka kufika unakwenda. Lakini sasa hizi nakuta mwili umetulia, na inafika wakati mtu akisema kwamba huyu dada atakuwa ni mgonjwa, kwa nini mpaka sasa hajaolewa? Mimi nakuwa nasema kama kuna ugonjwa wa namna hii, huo ugonjwa naupenda sana, hakuna mtu asiyeupenda. Basi ndugu yangu, dada, kaka, nataka tu niseme kwamba kuishi bila kumtegemea kijana, bila kumtegemea binti, mwili wako, yani nasemea mwili wako, kutulia zile hisia chafu, yale mawazo, inawezekana. Lakini pia nimeshangaa sana, kuna wengine ni wanandoa, wako kwenye ndoa kweli, lakini nao ni tamaa zinawaendesha. Kuna bibi mmoja kuna bibi yangu mmoja nikawa nimemwona akanijia ananiambia mwanangu, yani kusema mwanangu inagoma mpaka anasema mjukuu. Mimi natosa na tamaa. Mimi unavyoniona hapa, yani mpaka najizini ndo unapata usingizi. Nikanamwambia inawezekana. Basi nikawa najaribu kuona, sisemi hivi kwa namna kwamba namcheka, ila nasema hivi kama mfano kwamba shetani anamtesa binti, ndo anamtesa mwanamke, ndo anamtesa kijana, ndo anamtesa yeyote, kikubwa tu hajamjua Mungu vizuri. Basi mimi nikwambie, hata kama ni mwanandoa, pengine mwili wako unakwambia huwezi kuishi wewe bila ndoa, huwezi kuishi bila mume, bila mke. Hapana, inawezekana. Nikwambie, unaweza kusema huyu hajui tu, hajaolewa, si hajaolewa tu aone mwili ukishazoea namna fulani huwezi tena. Mimi niseme tu kwamba hapana, inawezekana. Kama mimi akili yangu ilikuwa haiamini kama naweza nikaishi mwenyewe, sasa hizi nimeona, nimeamini, yani nikiangalia nasema Mungu asante, ni kweli sijawahi kuwa na mahusiano, lakini ile dhiki niliyokuwa nayo, ile hali ya kukosa usingizi, ile tamaa ilikuwa inapelekea kujizini, hali mbaya na mawazo mabaya kwa habari ya watu wa jinsia tofauti, na viona vile ambavyo nilivyobadilika. Narudi kuambia na mwenzangu kwamba hapana, inawezekana. Hatua yoyote unaweza ukaishi, inawezekana. Kikubwa tu ni maamuzi. Lakini yote haya ni mchungaji wangu, ni kiongozi wangu ambaye ameweza kunifanya hivi. Nilikuwa siamini kwamba mimi naweza nikaishi hivi, ila namshukuru Mungu sana, namshukuru sana kiongozi wangu kwa sababu alikuwa anasema usiache. Anasema unakuja kanisani, endelea kuomba. Akatoa mfano akasema kuna mwingine unakuwa unaomba hapa, unaomba, unaomba, unakuja mawazo ni kama yanazidi kuwa mabaya, ni kama hii hali ile tamaa unakuta ni kama ndo inainuka zaidi. Anasema wewe usiache kuomba, ita Yesu. Usivunjike moyo kusema kwamba mbona naomba afu tamaa iondoke. Wewe endelea kuomba na kuzingatia yale maelekezo ambayo utakuwa unazidi kupewa. Kama utakuwa na swali, utawezaje, utashindaje?
Utanitafuta tu hapo au utaandika comment yako hapo, nitaiona, nitakusaidia. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Amen.